Naam, karibu sasa tuweze kujuzana pa ya kimichezo. Kama bado huja subscribe, bonyeza hapo kwenye maandishi meusi maneno yaliyoandikwa subscribe, kisha weka alama ya kengele. Sasa klabu ya Simba tunakumbuka juzi iliweza kumsajili aliyekuwa kocha msaidizi wa klabu ya Raja Casablanca anaitwa Fadlu Davids, ambaye amesajiliwa kwa kandarasi ya miaka 2 katika klabu ya Simba Sports Club. Sasa huyu ndo kocha ambaye atakuwa katika msimu ujao ambao atafundisha Simba Sports Club, ambapo tunakumbuka tayari ameshafika nchini, hivyo ataungana na timu ya Simba kwenda katika pre-season nchini Misri, wakati Simba wakiwa wameendelea kupima afya zao na tayari wameshamaliza wakielekea katika pre-season nchini Misri. Sasa maswali yamekuwa ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Je, hizi sajili ambazo zinafanywa na viongozi wa Simba, je, ni mapendekezo ya kocha Fadlu Davids au ni mapendekezo yao au ni mapendekezo ya viongozi wa Simba? Maswali yamekuwa ni mengi na hapa tunaulizana bado maswali kama hizi sajili sio za kocha Davids, basi hapo kutakuwa na tatizo kwa sababu yatakuwa ndo kama yale, yani kocha atakuwa na mchezaji wake, yani hapa mchezaji atalazimika kuweza kumshawishi kocha katika viwanja vya mazoezi ili aweze kumshawishi aweze kucheza. Utakumbuka tu kila kocha ambaye anakuja basi anakuwa na chaguo la mchezaji wake. Ukijaribu kuangalia mchezaji kama kocha kama Robertinho ambaye yeye chaguo lake lilikuwa ni Kibu Dennis, ambaye Robertinho tayari ameshaondoka katika klabu ya Simba, ambaye yeye Robertinho chaguo lake lilikuwa ni Kibu Dennis. Abdulrazak Benchika chaguo lake sana yeye lilikuwa ni Chama. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani ambavyo hao makocha wanakuwa na hiyo kitu, lakini utakumbuka tu Abdulrazak Benchika wakati yupo katika klabu ya Simba ali kwenye dirisha dogo la usajili kama utakumbuka, si ndio? Aliomba washambuliaji wazuri, kuweka mapendekezo kwamba yeye anataka washambuliaji gani, bali aliomba tu viongozi wa Simba kwamba anahitaji washambuliaji wazuri. Kwa hivyo akaja hapa Jobe, akaja Fredi ambaye ameonyesha performance nzuri. Mara ya kwanza alianza Jobe, lakini Jobe akashuka. Mara ya pili tukamwona tena Fredi karudi tena kwenye mfumo. Kwa hiyo Fredi huenda anabaki katika klabu ya Simba Sports Club, lakini Jobe anavyosemekana atapewa thank you katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa kocha Fadlu Davids, je, hizi sajili ambazo zinafanywa ni chaguo lake au ni chaguo la viongozi? Yote haya tutakuja kujua. Na Simba sasa hivi imeamua kusajili wachezaji ambao ni wana umri mdogo. Utakumbuka hii project aliwahi kuianzisha Barbara Gonzalez, ambapo aliwasajili wachezaji kama Peter Banda, Pape Ousmane Sakho, kina Israel Mwenda hawa, ambaye Israel Mwenda tayari ameshaongezewa mkataba mpaka mwaka 2026. Kwa hiyo hii project ya Simba ya kusajili wachezaji vijana ni project ya muda mrefu ambayo inaweza ikawasaidia katika msimu ujao ambao unatarajia kuanza hapo mwezi wa 8 na katika mashindano mbalimbali kemo ya CAF ambao Simba yeye ameenda katika Confederation Cup. Sasa hayo machaguo ni ya kocha au la, pale ndo ambapo utajua kwamba kuna mchezaji mzuri ambaye yupo nje lakini hajaingia. Kwa hiyo kama Simba hizi sajili ambazo zimefanywa sio machaguo ya kocha, basi hapo kuna tatizo kubwa sana, kwa sababu hizi sajili ambazo zimefanywa, wamefanya usajili kabla ya kocha mwenyewe kuja. Sasa sijajua kama kulikuwa kuna makubaliano kati ya kocha pamoja na timu kwamba waendelee tu kusajili, kocha akikuta hizo sajili basi ndo hivyo, kwa sababu kocha anahitaji wachezaji ambao yeye atakaa nao kwenye mfumo. Mathalan kwenye kiwanja cha mchezo, kwenye viwanja vya mazoezi, basi aweze kumshawishi kocha ili aweze kucheza katika mechi. Nazungumzia mchezaji mwenyewe. Kwa hiyo Simba nafikiri bado wana changamoto, kwa sababu kumekuwa na mashaka kwamba huenda hizi sajili ambazo zinafanya sio machaguo ya kocha Fadlu Davids.
Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi sana. Alikuwa kocha msaidizi wa Raja Casablanca ambaye yeye alishawaaga kabisa mashabiki zake huko kupitia mtandao wake wa Instagram. Amepewa mkataba wa miaka 2 katika klabu ya Simba Sport Club. We maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki? Je, kama sio machaguo yake itakuwaje? Na kama ni machaguo yake unategemea kipi? Tuma hapo kwenye uwanja wa comment. Usisahau kusubscribe hapo kisha weka alama ya kengele. Mimi ni Boniface Malendeja, asante, uwe na wakati mwema.